Kwa hiyo sensa tunayofanya mwaka huu tarehe 23 Agosti ni ya sita, lakini maudhui ya sensa ni tofauti sana na maudhui ya sensa zingine zote. Kwanza kabisa tunatumia TEHAMA, na naona nyewe na wataalamu wa TEHAMA. Tutatumia vishikwambi, tumeshatumia kugawa maeneo, tutatumia kuhesabu watu. Kwa hiyo hilo ni tofauti sana na zile sensa zilizotangulia. Lakini tofauti nyingine ya sensa ya mwaka huu, sio tu tutahesabu watu kupitia kaya zao, tuna anwani ya makazi ambayo sasa hivi wamepewa target ya kufanya mpaka mwisho wa mwezi huu. Halafu pia tutahesabu na majengo yote yaliyo nchini. Kwa hiyo utakuta sio sensa kama zile zingine tulikuwa tunauliza maswali, una watoto wangapi, wa jinsia nani. Safari hii tunakwenda pia hii anwani ya makazi wanaomaliza wakati wa sensa ni makarani wale wale watasimamia tena. Tunasema kwamba ku verify ama kuangalia kama usahihi wa maandalizi haya. Halafu swala la majengo, kila siku hii sensa tunasema sensa ya watu na makazi, lakini eneo la makazi miaka yote ilikuwa haliwekei msingi. Safari hii tunakwenda kujua majengo yote nchi yote yanatumika kwa nini, ni makazi, biashara, ni nini, chochote, ni hoteli na nini. Na hii itaiwezesha wizara, na shukuru katibu mkuu yuko hapa wa Wizara ya Ardhi, itawezesha serikali kuwa na sera nzuri sana ya mambo ya makazi ya watu. Tumefika uchumi wa kati, lakini wananchi wetu wanaishi katika nyumba za namna gani? Maisha yao yakoje? Kwa hiyo maana sensa hii itachukua nafasi zote tatu.